Harambee! Tuko kwa kanisa, all the Your Excellencies, the clergy, na sisi zote wa kanisa ya Basanja. Mungu ni mwema na kila wakati. Unajua mimi ni mhubiri. Asante sana Bishop, lakini mimi nahubirianga pale nje. Mimi naitwa Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East Constituency kule Makueni. Sauti nilipewa na ile sauti niko nayo ni ya kusema hatutauziwa uoga. Hatutauziwa uoga. Mimi nilikataa kuuziwa uoga. Tulisukumwa pale mbunge. Siku ile Riggy G alikuwa anatafuta marafiki wakimwimpeach. Sisi tukasema tutasimama na yeye. Riggy G ako sawa ama yuko sawa? Ako sawa ama yuko sawa? Mimi ile tunaomba kwa sababu tutaongea pale nje. Our principles nimebeba glue ya kuwashikanisha. Hakuna kuachana. Si ndio? Msiachane ndio tukomboe nchi. Juzi mumeona tumekuwa na mkutano yetu pale Uhuru Park. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tukampatia nafasi atembee na hao principals wote Kenya, na tukamnominate kama kiongozi wetu presidential candidate kama chama. Wala mliona TV tulijaza Uhuru Park. Walikuwa wanasema wao ndio wanaweza kujaza. Shetani shi, shetani shi. Na asanteni sana principals, you stood with us. Riggy G rafiki yangu, wewe tunasonga na wewe na uzi yangu uonga. Muturi alikuwa mkubwa wangu katika bunge au wabunge wote, akisema Wilasmeni simama na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Martha Karua, you are the only lady, two-third gender, muongeze hapo, we stand with you. Mungu awabariki. Mimi ni Deputy Organizing Secretary wa chama cha Wiper Patriotic Front, na ni tuko na vijana, simama tu onekane. Huyu anaitwa Muriuki, ni also Deputy Organizing Secretary, Majenzi wako ndani. Ya mwisho, Majenzi walikuja bunge wakasema tunakula.